Tumekutana kwenye majukwaa ya gospel mengi
Yes.
na most of the time wapendwa wana vigezo fulani. Hamjawahi kukutana na challenge kwamba bwana jamaa sasa naona wanaingia kwenye mambo ya politics, wanaimba mambo ya siasa huku kwenye jukwaa za cheche, watu wengine si unajua ile, naona kama wameshaondoka kwenye njia. Hamjawahi kukutana na hizo challenge?
Challenge zipo, changamoto zipo.
Tunaonekana kama hao ni masera sana.
Kwanza watu wengi wanakuona kama hauko serious na maisha. Ni kama unafanya mzaha madhabahuni.
Amini kwamba naelewa hiyo feeling.
Yeah, wanakuona kama unafanya mzaha madhabahuni. Lakini kitu kikubwa ambacho sisi tunaamini ni kwamba hii ni talanta Mungu ametupatia, na Mungu akikupa talanta haitakiwi uipoteze. Kwa namna moja, najua sisi wote tuna chimbuko la watu tuliookoka, tumezaliwa kwenye familia hizo na sisi wenyewe tumeokoka, tunamtumikia Mungu hapa, wote ni worshipers katika makanisa yetu, ni viongozi wa worship.
Naam.
Tunafanya kwelikweli na kuta tuna worship kwelikweli katika roho na kweli, kwa sababu tumezaliwa kumtukuza Mungu na kumwabudu.
Naam.
Lakini when it comes kwenye comedy, tunafanya comedy kwa sababu ni talanta pia ambayo Mungu ametupatia. Hatuwezi kuiwaste tu kwamba tuiache tu ikae tu hivyo hivyo. No, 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 no. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunafanya, mtu ambaye anapenda anasikiliza na anaenjoy, mtu ambaye hapendi hatuwezi kumlazimisha pia kupenda.
Taelewa taratibu.
Tunafanya ambacho tunatakiwa kukifanya. Yes.